Jana Rihanna kupitia peji yake ya Instagram alitangaza kwamba bidhaa za kampuni yake ya Fenty Beauty na Fenty Skin zitaanza kupatikana Afrika kuanzia Mei 27 mwaka huu, na akawa amezitaja nchi ambazo zitaanza kupatikana bidhaa hizo ni pamoja na Botswana, Ghana, Kenya, Namibia, Nigeria, South Africa, Zambia na Zimbabwe. Watu wakawa wanajiuliza, Tanzania vipi? Mbona hatumo? Ina maana Rihanna ametusahau ama vipi? Kuna mtu mmoja katika peji hiyo hiyo ya Bad Girl Riri Rihanna akawa amemtag ama watu walimuuliza swali Flaviana Matata kwa sababu wanafahamu ni mtu wa mambo haya. Wakamuuliza kwamba sisi fanya jambo na Tanzania tuletewe. Mwingine akamwambia tell her she has forgotten Tanzania. Halafu akawajibu do we have the purchasing power they are looking for? Kwamba je, tuna hiyo nguvu, tuna pesa ambayo wamiliki hawa Fenty Beauty wanaitafuta? Hilo ndo swali. Twende kwenye website ya Fenty Beauty tuangalie tu vipi bidhaa hizi za urembo zake Rihanna zinauzwaje kwa shilingi ya Tanzania. Na uzuri ni kwamba katika website hii hapa ukifungua inajua wewe uko nchi gani, kwa hiyo inakuambia kwa bei, kwa pesa yako. Kwa hiyo hapa inatuambia kwa shilingi ya Tanzania. Kuna hii hapa ni wanja bila shaka, bei yake shilingi 66,800 na kuna shades mbili. Perfume hii hapa yenyewe inauzwa shilingi 406,100. Kuna hii hapa ni gloss bump, yenyewe inauzwa shilingi 69,700. Kuna hii hapa ni counter skin stick inauzwa shilingi 40,700. Kuna hizi hapa ni PC bundle, vitu mbalimbali hapa, bei yake ni shilingi 295,900. Kuna hii hapa ni eye bronzer and highlighter palette ambayo package yote hii hapa inauzwa kwa shilingi 139,300. Kuna hii hapa lip luminizer shilingi 69,700. Hizi hapa ni lipstick zote hizi. Ya kwanza ni shilingi 61,000, hii hapa ni shilingi 93,000, hii hapa ni shilingi 34,900 na hii hapa ni shilingi 58,100. Hizi hapa ni lipstick vile vile, bei yake shilingi 34,000 na hii hapa shilingi 63,000. Kuna hii hapa ni lipstick pia, bei yake ni shilingi 58,100. Hii hapa ni highlighter yenyewe shilingi 81,300. Kuna hii hapa ni highlighter pia shilingi 31,300. Kuna hizi hapa ni mini gloss shilingi 110,300 ambazo zipo nne. Sasa tuende kuangalia vitu vingine hapa kwenye website hii hapa. Tuangalie labda foundation. Foundation bei yake ni kiasi gani? Haya, zimefunguka hizi hapa foundation. Kuna hii hapa ya 110,300, kuna 110,300 pia 92,000. Kuna hii hapa 110,300, 110,300, 37,000. Kuna hii hapa 307,500. Kuna hii hapa 43,000. Hii hapa ni 255,000. Hii hapa ni 151,000, 194,000. Hii hapa 255,000. Bei zake kama unavyoziona hizo. Hebu tuangalie kitu gani kingine. Powder tuangalie. Of course ni foundation powder hizi. Powder foundation sio? Bei zile zile kama nilivyokuwa nazisoma kule 110,000 na kuendelea. Alafu twende kwenye mascara. Okay, mascara ndo hizo 69,700, kuna hii 37,000, kuna hii 29,100, kuna hii hapa ambayo ni mkusanyiko nimeisoma kule 295,000, kuna hii hapa 29,100. Kitu gani kingine ambacho tukiangalie? Tuangalie eyeshadow. Aha, eyeshadow kama hizi ambavyo unaona, kuna hii hapa ni package, kuna hii hapa ni 139,300, kuna hii hapa 81,300, kuna hii hapa 81,300, hii hapa 97,200, hii hapa 81,300, 81,300, hivyo hivyo pia. Okay. Kitu gani kingine ambacho tunaweza kukiangalia hapa? Tuangalie Fenty Skin hapa sasa. Kuna mafuta, lotion na vitu kama hivyo, au sio? So hii hapa kuna face mask with salicylic acid 92,000. Hii hapa ni full size bundle, hapa ni 233,100. TZ value hapa maandika ni 272,700. Then hii hapa ni tropical oils shea butter 121,900. Wewe nadhani umeshapata picha sasa ya bei zake zilivyo. Hebu niambie kwamba je, kwa bei hizi Ni kwamba hakuna wanawake wengi tu hapa Tanzania wenye uwezo wa kununua bidhaa hizi, ama wanaume ambao wanaweza kununulia wapenzi wao? So nadhani sio swala la kuwa kwamba eti bidhaa za Fenty Beauty na Fenty Skin ni bei sana kwamba Tanzania hatuwezi kuzinunua. Hapana, watu wananunua mpaka iPhone za milioni 4, milioni 5, sembuse kitu cha 200,000, 150,000 na ngapi. Disadvantage tu ya kwamba kwa nini hizi bidhaa kutokuwepo hapa Tanzania inakuwa ni shughuli ni kwamba shipping ni bei kubwa sana. Kwa hiyo ukitaka kununua kutoka nchi zingine kiukweli ni bei kubwa sana, kwa sababu hapa unaona hata ni shipping yake inafika mpaka 170,000 na kitu huko. Kwa hiyo ni pesa nyingi sana. Kama kukuwa kuna hizi bidhaa zikiuzwa hapa hapa Tanzania, of course hizo bei ambazo unaziona kwenye website sio kwamba ndo Tanzania zitauzwa hivyo, lazima bei itakuwa imeongezeka kidogo, lakini sidhani kama ni bidhaa ambazo kwa watu zaidi ya milioni 60 wakakosekana watu wengi tu ambao watakuwa wanazinunua hizi bidhaa. Ama wewe unasemaje? Hebu niambie katika sehemu ya comment.